Hayashime tujiunge pamoja.
Akizungumzia changamoto zinazowakabili walimu mbele ya mkuu wa wilaya ya Kiteto Mbaraka Batenga, katibu wa chama cha walimu wilayani hapa Songaleeli Migire anasema pamoja na jitihada kubwa zinazofanywa na serikali kwa walimu hao bado wanakabiliwa na changamoto hizo.
Walimu wanaoendelea kulipwa, hatupati mrejesho wa waliolipwa waliolipwa malipo. Kanuni inayotumika kukokotolea pensheni ya watumishi si rafiki, hivyo tunaomba serikali ifanye marekebisho ya kanuni ya kikokotoo au pensheni iwe ni 50% ya mkupuo na 50% na kwa pensheni ya kila mwezi. Yaani kwa tafsiri nyingine tunaomba ile kanuni ya zamani ambayo sisi tuliridhika, naomba serikali iweze kurudisha.
Katika hatua hiyo, mkuu wa wilaya ya Kiteto Mbaraka Batenga akazungumzia changamoto hizo huku akiwataka walimu nao kuhakikisha kuwa wanatimiza wajibu wao.
Kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo ametambua kero za watumishi na mara baada ya kuingia madarakani kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaanza kuzifanyia kazi kwa haraka ndani ya kipindi cha mwaka mmoja. Ninyi wote ni mashuhuda. Miongoni mwenu wako watu ambao pia wamepandishwa madaraja.
Naomba tutumie fursa ya leo kufanya kazi iliyotuleta kwa umakini mkubwa, lakini pia ni nafasi ya kukutana na viongozi hao wote walezi wenu na kuwafahamu. Kwa hiyo mimi niko tayari kutoa ushirikiano kwa nafasi ya mkurugenzi, lakini hata kwa upande huu mwingine wa elimu. Nawashukuru sana.
Nao baadhi ya walimu waliopata fursa ya kuzungumza changamoto hasa za tozo zinazowakabili hapa wanasema.
Mwalimu wakati mwingine ni tegemezi, anategemewa na baba na mama. Kile alicho kikatwa kwenye benki anakuja tena anawatumia wazazi wake, lakini bado kinakatwa.
Mama yetu Samia Suluhu ni mtu Hassan ni mtu ambaye ana usikivu kwa kweli. Naomba atuone kama alivyotuona kwenye mahitaji yetu mengine kwenye madaraja.
Mkuu wa wilaya ya Kiteto amehitimisha hoja ya walimu hao kwa kuwataka wawajibike kikamilifu pamoja na kutambua jitihada zao hizo.
Mtumishi pia anapomkwaza mwajiri, mwende kwa kasi hiyo hiyo, msiangalie upande mmoja, kwa sababu hamko hapa kutetea tu, mko hapa kujenga pia.
Nikiripotia EATV saa 1 kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.